Leo moja kwa moja kupitia Instagram pamoja na Snapchat ya Kajala kuna vitu mbalimbali ambavyo Kajala amekuwa akiviposti na maswali ya Watanzania ni mengi sana. Kuna baadhi ya watu wanasema hivi, Kajala ujasiri wa kuposti vitu hivi anatoa wapi, na lengo haswa la Kajala kufanya haya mambo yote ni lipi haswa? Hilo ndio jambo na swali ambalo Watanzania wengi sana wanajiuliza. Unajua sasa hivi kuna maneno mbalimbali ambayo Kajala amekuwa akiongelewa, na haya yote ni baada tu ya show yao hiyo ya Paula pamoja na Kajala kuanza kuruka mwanzoni kabisa mwezi wa 4 na hadi sasa hivi inaruka, na kuna vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiongelewa kuhusiana na Kajala pamoja na Paula. Lakini jambo la kwanza kabisa watu wanasema kwamba malezi ambayo Kajala anamlea Paula si malezi mazuri kabisa. Ni jambo ambalo Kajala itabidi aanze kulikemea mapema kabisa wakati Paula bado ni mbichi. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wanamshauri sana Kajala aweze kulifanya. Lakini bwana, kuna kitu ambacho tumegundua moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala, na kama ambavyo unajua sasa hivi Kajala yupo single. Kajala hajadeti toka achane na Harmonize mwezi wa kwanza hivi mwaka huu, na hadi hapo hatujaona Harmonize akiwa na Kajala, na hadi sasa hivi tunaona Kajala ana mind business zake na ana shughuli nyingine kabisa ambazo hazimuhusu kabisa Harmonize. Sasa kuna kitu ambacho Kajala amekifanya moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat kuanzia siku ya jana. Amekuwa akimposti sana Diamond Platnumz. Kwanza kabisa aliposti picha ambayo ipo kwenye bajaji ya Diamond Platnumz pamoja na Fantana. Lakini pia unajua sasa hivi ni Diamond Platnumz inasemekana kwamba ameanza kupenda wanawake wenye maumbo makubwa. Na of course kama ambavyo unajua Kajala pia ni kati ya wanawake wenye maumbo makubwa na nini. Sasa Kajala kumposti Diamond Platnumz mara kwa mara, watu wengi sana wanahisi kwamba Kajala ni kama ameanza kujisogeza kwa Diamond Platnumz taratibu kabisa. Kajala alipendwa sana na Harmonize. Sifa moja kubwa kabisa ambayo Harmonize alikuwa amempendea Kajala ni umbo lake lilivyo zuri na vitu kama hivyo. Sasa baada ya Kajala kusikia kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anapenda wanawake wenye maumbo makubwa kama vile Fantana, na Kajala ameanza kujisogeza taratibu kabisa kwa Diamond Platnumz na kuona kwamba mambo yanakaaje. Basi siku jana kuna picha ya kwanza kabisa ambayo Kajala alimposti Diamond Platnumz, na mara ya pili ameposti anaimba na anacheza wimbo wa Diamond Platnumz wa Yatapita. Lakini pia kuishia hapo, akaanza kuposti video mfululizo akiwa anacheza na kuimba nyimbo za Diamond Platnumz. Na hapo kuna maswali mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda Kajala anajilengesha kwa Diamond Platnumz ili aweze kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz inaonekana kwamba yeye anapendelea wanawake wenye maumbo mazuri na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna swali la pili, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda Kajala anafanya hivi vyote ili aweze kumkomoa Harmonize na aweze kufanya Harmonize aweze kuumizwa zaidi. Unajua sasa hivi Harmonize ni kama amefocus sana na mambo yake na hana time tena na maisha ya Kajala pamoja na Paula na vitu kama hivyo, lakini Kajala anajitahidi kufanya hivi ili tu aweze kumuumiza Harmonize akiziona hizi video kuona kwamba anakuwaje Kajala mpenzi wake wa zamani anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wamelihisi kupitia Instagram, lakini kama ni kweli Diamond Platnumz anaweza kutoka na Kajala pia hapo chini naomba ukiniambia kama una suggest siku moja Diamond Platnumz aweze kutoka na Kajala. Tukutane hapo chini na tuweze tukachati kwa umoja kabisa. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa hii channel yako pendwa kabisa. Nikutakie siku njema na uwe na wakati mwema.